Kwa nini Madam Rita, kwa nini Madam Rita alilia siku una perform kwenye BSS?
Kwani wewe leo unaniuliza hilo swali?
Eh, lazima nikuulize. Sasa si ni vitu ambavyo vimesha trend. Alafu wewe mpumbavu umeenda huko, sisi tulikuwa tunatamani uwepo mpaka finali, umeenda huko umetutia aibu, umeondoka kisa mapenzi. Alafu sasa hizi
Sasa unanitukanaje kwamba mimi mpumbavu sijui nini? Eh? Ujue master wewe, ujue mimi ni mdogo wako.
Ndio.
Sasa mdogo wako unamtukanaje?
Eh, ukifanya upumbavu sisi tunakuchana tu. Sisi ndo wauni. Yaani sisi ndo tumekulea wewe na tunaendelea kukulea. Mimi nikikuta unafanya upumbavu nani Abiudi, wallahi nakukamata mimi mwenyewe nakupiga fimbo kabisa vizuri tu.
Sasa huwezi ukaona.
Eh, ndio huo unafanya huko mbali, lakini mimi nikuwepo.
Sio nafanya mbali, mimi sifanyi upumbavu.
Oh.
Mimi nafanya mziki.
Eh?
Mimi sifanyi upumbavu, nafanya mziki.
Mbona unajiamini sana?
Sana jiamini, si talenti Mungu amenipa. Siringi ile anajivunia kile nilicho nacho. Kila mbuzi anakula kwa urefu wa kamba yake.
Kwa nini Madam Rita alilia ile siku yako una perform pale stage?
Ni mwanamke Madam Rita, mimi huwa ni mwanamke ambaye
Usie ukasema unampenda.
Siseme nampenda. Ni mama yule. Unaelewa? Ni mama ambaye anatambua haso zangu. Unaelewa? Napokuwa naenda wapi ananisapotigi sana. Napokuwa nimetoka wapi ananisapotigi sana. Kwa mimi bado yeye, yani kama mama anatamani kuona maendeleo mazuri kwangu.
Sasa kama wewe Madam Rita anakusapotigi, kwa nini kwani alishindwa kukusapoti wewe nini familia yako iweze kula, huyo mwanamke wako aweze kula? Na huyo mwanamke unayosema wewe alikufanya wewe ukatoka Bongo sasa chi umezaa naye?
Mungu wangu. Katoto kamoja.
Eliudi wewe nani Abiudi wewe muongo. Hii ndio simu yako unayotumia. Nikajua Unaonyesha picha.
Sio simu yangu. Hii ni simu ya ulisi. Kwa hiyo ina heshima. Hii simu ina vitu vingi kuliko simu unazoziona.
Ina vitu vingi vipi wakati ina majina tu hapo na message? Sasa simu ya wewe kivunja chake na wake na vitu vingi gani?
Majina yako wapi? Majina. Hii haina majina. Unaona namba zilivyosave. Hapo unaona kuna majina hapo unaona.
Mbona namba tupu tu hapo umesave?
Sijasave namba tupu. Hizi hapo. Hizi hapo. Sasa mami ngoja.
Ah, hizi namba zako za siri na nini?
Ni vitu kama hivyo.
Lakini pia nitakuwa uwe na simu kubwa.
Simu kubwa ipo. Kwani mimi napostia vitu gani? Simu kubwa ipo. Sana kana yule rafiki yangu Rasta.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba una simu kubwa, una page ya Instagram?
Instagram sina ila na TikTok.
Una TikTok ina ngapi?
Sasa hizi na 800. Sasa hizi na 800, 8,000.
8,000.
Yes.
Aya, tumalizie story ya Madam Rita. Alafu sitaki usinidanganye, ongea uhalisia.
Simesha kwambia kwamba ni mtu ambaye anajua haso zangu na hajalia yeye peke yake. Kuna watu ambao naweza nikasema kwamba wamelia watu ambao yani kile kule kuona mmetoa machozi, alitoa machozi kwa sababu ni nafasi nyingine ambayo nilikuwa nimebadilisha.
Wewe unajisikiaje mtu akadondosha chozi kwa ajili yako kwa sababu ya kitu ambacho ulichonacho ndani yako?
Sasa hapo mimi siwezi kujisikia vyovyote kwa sababu mimi namwachia Mungu. Nasema Mungu asante kwa sababu mtu ninachokifanya
Mgusa.
kinamgusa kwa kiwango kikubwa mtu. Hata wewe mwenyewe nikikuimbia, wewe mwenyewe nimeshakuimbia mara kibao, usijifanye ujue. Umelia sana.
Ah, mimi kulia siwezi kulia kwa yani kulia.
Machozi lakini master.
Kutoa machozi mimi siwezi kulia wewe.
Unatoaga lakini machozi hivi.
Wakati nilikuwa sikujui ndio nilikuwa natoa machozi, lakini sasa hivi baada ya kukujua kwamba wewe kumbe ni mshenzi mnunua wanawake nikaacha.
Ah, unanikosea sasa. Kama brother unanikosea, mimi sinunui wanawake. Alafu kila mtu anasema hivyo. Mimi sinunui wanawake.
Sasa mimi sina kujua.
Unanijua ilikuwa zamani sasa.
Wewe ununui wanawake vipi wakati
maisha yanabadilika.
Nachu, unavyomjua ndugu yangu hapa, eti anasema sasa hivi eti amebadilika kabisa, eti siku hizi eti wanawake anunui tena. Ana mpenzi wake mmoja.
Maisha yanabadilika. Si unajua Chuga sasa hivi anavaa mpaka singlet. Kwa kama Chuga sasa hivi anafikia hatua anavaa kitu kama hiki. Ametoka kuvaa kwenye masaa, manake kuna mtu ambaye anamshawishi Chuga, leo mimi sitaki kuvaa saa, leo vaa hivi, na ndio maana amevaa hivyo. Kwa na mimi kama nabadilika au na mimi nabadilika, na mimi ndio maana sasa hivi navaa nguo. Yaani hivi tu nimevaa 300,000.
Naibu
Eh? Umevaa shilingi ngapi?
Laki hizo.
Hii kiatu shilingi ngapi?
So, Google kwenye mtandao.
Nika Google nini sasa, hii kampuni gani? Eh?
Sasa Abiudi Abiudi ngoja.
Hii sio yeboyebo. Hii sio yeboyebo, angalieni, sio yeboyebo.
Sio yeboyebo.
Hii ni kiatu.
Ah.
Hii kiatu hii.
Ah,
Hii imechakaa hii. Nitafutie kama hii. Nitafutie kama hii. Nitafutie.
Huyu na yule ajua kali hawana hajapishana sana.
Huyu na nani?
Nyele 600,000 na 300,000 hajapishana.
Hii hapo na. Kwa hiyo hivi ukitaka kuamini kamuuliza Ahmed Ally. Kama mimi nadanganya, kamuulizeni Ahmed Ally. Ndo ameninunulia yeye.
Ahmed Ally wa Simba.
Ndo ameninunulia hivi vitu.
Ndo akakudanganya kwamba
Sio amenidanganya, yeye ameniambia ameninunulia.
Ndo wewe Ahmed Ally wewe umnunulie huyu kijana hizi nguo 300,000 wewe ndo umwambie
Na tumeenda dukani. Zimechakaa, kuna mvua natembea. Na mke wangu ameniambia leo nitembee. Sasa unataka nifanyeje? Nikisema ukweli hamtaki.
Nini?